Upo huku? Mbona kinyonge?
Umekuja kupunga upepo tu.
Eh?
Sijisikii
Kinyonge sijakuzoea bwana hivyo vipi? Eh?
mama, sijisikii vizuri. Yaani huwezi amini leo sijapata chochote kitu kabisa. Toka asubuhi hadi sasa hivi bwana.
Watu nakula. Sasa wakula.
Eh? Mimi simaanishi chochote kitu chakula bwana. Cha hapa, cha familia.
Na shindu.
Eh, mimi simaanishi chakula.
Eh?
Yaani inawezekana toka asubuhi sijapata, yaani sipo vizuri kabisa.
Unakwambia kila siku msalimie mke wangu, msalimie. Kuna kete na kuzidi, mimi nina nyota ujue.
Mimi nakusalimia.
Kwenye mambo nina nyota.
Leo mimi nakujua. Eh, vipi una kipya?
Nishike kidevu.
Eh, ukishasikia hivyo kuna chochote kitu.
Hii nyumba ina vitu.
Niambie.
Hii nyumba hii. Hii ya tulopanga hii. Ala. Wewe unajua mwenye nyumba kana nini kafanya nini?
Kafanyaje tena huko mimi sijui, yani nipo. Ndio maana nimekaa zangu hapa yani sina hata raha.
Wewe si kila siku anakuja kunani kudaidai la maji.
Anajileta utasikia leta mchongo.
Eti mchango, eti mchango.
Nipe mchongo huyo. Yaani kama vile anazitafuta yani.
Asa umekaa huku. Hapo naingia tu hapo ndani. Nabishana dawa siku amekuja kukata maji.
Eh?
Chukua hizo za ndani.
Dawasco anakataje maji wakati sisi tunatoa hela za maji kila siku?
Hela si tunampa yule mwenye nyumba, jumba nchumali anakula.
Mjomba Nchomali. Eh, anazila, anazibwia tu yani kama vile anajua kutafuta kila siku yani.
Akienda kula lipi hizo tena lipa kidogo kidogo. Ingesa anaenda kukata mlevi mbu. Analewa hatari. Nikuta mkimya.
Ah, hapo kidogo mume wangu umenifariji, yani kidogo nimekuwa sipo vizuri lakini hapa kidogo nipo fiti.
Unaona? Bado wewe una vitu, nishike kidevu.
Niambie kipi kingine iko?
Leo nina faili la mwenye nyumba, nina faili la mwenye nyumba, nina faili la mwenye nyumba.
Niambie hilo la mwenye. Mimi ndo nataka sasa, mimi ndo nataka. Niambie ndugu yangu kidogo.
Kila siku nakwambia eti unanizidi, unanizidi mimi.
Unasikia mume wangu? Hapa kwenye nilikuwa chaji betri inaisha kabisa.
Mambo limejaa.
Walivyokuja lijajaa. Umeongeza kidde kimoja kidogo.
Limeongeza. Hapo lilikuwa short down.
Sasa sasa hivi hapa kidogo lipo, yani nguvu nguvu napata kidde kimoja tu.
Jekundu hiyo. Lipo sasa. Umeme.
Ehe.
Umeme mwenye nyumba.
Eh.
Kuna mpangaji fulani yule pembeni yule.
Yule wa pembeni na yule ambaye anajikuta ongeagi na watu yani.
Sisi tumehamia hapa tu.
Yaani yupo bize tu.
Ehe, mtu wa malori yule.
Yaani akiingia ametoka sasa hivi salama yani ile.
Ile?
Eh, ndo yule yule anajikuta mkimya.
Ehe. Sasa yule si kitenge, kitenge yule.
Kitenge, si kitenge. Akienda kuoga kitenge.
Ana hata taulo mweu yule.
Alafu anajishauri, mimi namshangaa yule kaka.
Mwana hata kitenge chenye upande. Watu wa malori wana shida yule.
Alafu sijui alipewaga na mama yake kile. Na hisi kile kitenge alipewa cha nanilia kile.
Anaongoza kula ukoko yule.
We, mwanangu unasikiaje lakini?
Kwa mantilie yule makoko.
Ah, naendaga kwa mantilie.
Anazuga si watu wa malori.
Anajisha, alafu akijaga anajishoani kama vile mtu wa ofisini nini.
Sasa hiyo yote tisa, chukua kitu hiki.
Kipi? Niambie bana.
Si tumehamia, tulivyohamia hapa yule mpangaji wa malori wa pembeni.
Wa pembeni.
Mwenye nyumba akasema yule ana mita yake ya umeme.
Si alituambia ndio ananiita namba yake, ndio kwa atulipie yani ashai na sisi.
Si umeelewa? Kwa yule sisi hatudili naye.
Atudili naye.
Kumbe yule mwenye nyumba aliongea naye pembeni. Unaona? Yaani hela umeme basi sizimie. Sizimie. Basi mke wangu sizimie. Hela umeme nisikilize sasa nini, chukua konzi hizo.
Nipepe kwanza.
Basi.
Ela umeme fanye ela umeme.
Yule la umeme anampa direct mwenye nyumba. Yule ana mitani. Yaani umeme tunaotumia sisi anatumia yeye. Unaona kazi.
Kwa hiyo ela umeme anapewa yule. Yaani sisi tunapotafuta hela yeye anajua sisi tunapataje hizo hela mpaka na hapana, mimi naenda kumwambia Bigi, lazima Bigi na Bigi ajue.
Basi usiwe na uchungu, vitu vinaenda taratibu. Nani? Bigi hawezi.
Anaweza Bigi, lazima atapambana naye. Bigi ana nguvu, naenda kusanya wapangaji wote. Tunaenda kumvamia.
Taratibu sasa.
Ah ah, mume wangu haiwezekani, yani hela yeye achukue yeye, anajua sisi tunatafutaje hela kweli.
Taratibu. Yule ana mita namba, mita namba ana.
Sasa mimi mume wangu mimi huwa hapana.
Unaenda wapi sasa?
Naenda kumwambia Bigi.
Chukua hivi vitu ukipewa naye sasa una customer.
Ah ah. Ah, mume wangu mimi hapa hapana, sina tamaa.
Na sasa unaenda wapi?
Naenda kwa Bigi. Ah, naenda kumwambia Bigi niache.
Wewe? Niambia vya kitu basi. Ndio, dada huyu. Kwanza sije nikada.